Usipume tu kudiba kule kwetu Rufiji kwa mipango, kwa mfumo maalumu, taratibu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, damu inapochemka kuna uwezekano wa kuzaa mtoto mwenye kuchemka damu. Tunazaa mazezeta wengi, hakuna warm up. Ukiona unielewi, hayakuhusu. Warm up. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib aliyeishi katika darsa ya Bwana Mtume Muhammad anawaambia watu, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil muwaqati qabla almudaaba. Mtume na familia zetu, Mtume kakataza kuanza stori ni mume na mke kabla ya kuomu, kupasha misuli moto. Ukiona unielewi hayakuhusu. Ataa amrullahi fala tastajilu, subiri muda wako. Damu ikishachemka mkaanza mazungumzo, kuna uwezekano wa ile nutfa ikawa ya moto ikazaa kiumbe aliyekuwa wa moto, damu itachemka. Tunakaa na watoto, ukiwaambia njoo wanaondoka, nenda wanakuja. Kuna mahala tumekosea. Warm up, warm up, Ustadhi Mahadhi, warm up. Alipotoka hapo Mtume anatengeneza familia bora ili tupate taifa bora. Mheshimiwa mkuu wa mkoa na timu yako hamwezi kupata tabu, tungefata misingi hii. Kisha akaenda kwenye dini. Sibabu muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Wewe ustadhi Nyamitusi, shida kumtukana mwenzio ni tabia ya kinyama. Jeshi la polisi mnajua matusi ni kesi ya jinai. Uislamu ushakataza. Tuna rundo la watu huko majela, na muda mwingine huruma wao unaporomosha mitusi wanakuachia. Watu wangefunga vinywa vyao wakajali lipi la kusema. Angalia, angalia kinywa chako kilivyo, angalia macho yako yalivyo, angalia masikio yako yalivyo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, masikio yako hayana tabia ya kufunga na kufunuka. Maana yake chochote wewe sikiliza, isipokuwa cha kufuata ndio uteue ruhusa, kwa sababu yafungi na kufunguka. Lakini angalia macho yako yanafunga na kufunuka, maana yake sio kila kitu utazame. Vitu vingine itokee bahati mbaya tu kuona, na sio kila aliyeona alitazama. Lakini kinywa chako kinafunga na kufunua, maana yake sio kila kitu useme, mengine nyamaza. Muda hautoshi. Kwa bahati mbaya pale zinaingia simu kwelikweli, naitwa na Mheshimiwa Muti Sharifu Kidago anajua, zinaingia simu kwelikweli. Ndugu zangu katika imani, hata nyinyi na wanasiasa wengine kama wao, tuliamua kumwacha Mtume Muhammad katika Hajjatul Wadaa. Mtume alitoa agizo katika mengi aliyosema, wala taarabu, msivunjiane heshima katika vyeo. Watu wangekuwa wanaheshimu vyeo vya watu, shida hakuna. Hivi ni katika maofisi yenu majungu matupu. Nasikia huyu si ndio mkuu wa itifaki, si mkuu wa nini, huyu sijui katibu tawala, huyu si mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, huyu sijui nini, katika vyeo vyao wanafitiniana hawa, wanarogana hawa. Kama sio kuwaombea dua, kama si kuwaombea dua na kuwapa nasaha, na taifa lenyewe tunalikosa. Leo unamuona kijana mdogo ana miaka 25 30, ana uwezo wa kusema chochote dhidi ya rais. Tunaposema malezi tuangalie huko, tunaposema familia zetu tuangalie huko.
Nini unasema, nini unatamka, mbele ya nani? Na kila mtu akae kwenye nafasi yake.